Amani ya Mungu na rehema ya Mwenyezi Mungu na baraka zake ziwe kwenu wa Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, leo nazungumza kama Mtanzania, kama mhubiri wa dini mwenye haki ya kutoa maoni, sio kulazimisha. Nina haki ya kidemokrasia, ya kikatiba ya kutoa maoni. Na naomba hii mada ya leo muisikilize kwa makini sana. Navueni ushabiki wa vyama. Kuna watu nchi hawana chama, hawana siasa kabisa, hawana chama, hawana CCM wala ukafu wala uchadema, na wana haki ya kuishi na serikali inawahudumia. Wala serikali haina chuki na mtu kwamba huyu kwa kuwa hakutuchagua hapati huduma. Hapana, wote ni watoto wake. Kuna watu wana vyama vya siasa, wako kwenye siasa kwa sababu ya kutaka kuwatumikia Watanzania. Hilo mimi sipingi, wapo. Kuna watu wako ndani ya vyama vya siasa wanatumiwa na wazungu ili wahakikishe wao wapate mamlaka, wawachotee hizi mali zetu wazungu kuwapa ili wao waendeshe maisha yao. Na kuna watu wapo hawajui la kufanya, maskini. Hawa ni wanyonge kabisa. Sasa mimi kama Mtanzania nayetegemea kufanya baadhi ya mikutano ili watu wamjue Mungu, jambo la kwanza, nchi yangu lazima iwe na amani, na haiwezi kuwa na amani, lazima ipate viongozi bora wenye uzalendo, wenye huruma, wasiokuwa na makando kando ya udini wala ukabila wala chuki za kibinafsi. Hili ni lazima. Jambo lingine, amani ya Tanzania, kwanza tunapaswa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, ndugu zangu wa Tanzania, kutufanya sisi kuwa Watanzania. Hii amani haikuja kwa kubahatisha. Kwanza imeletwa na Mungu mwenyewe, ili lazima watu wajue. Mwanadamu hawezi kufanya jambo analolitaka likawa ila kwa idhini ya Mola wake. Amani ya nchi hii kwanza Mwenyezi Mungu ameileta, na baada ya kuileta Mungu akatupa viongozi wenye akili wa kinchi na viongozi wa dini, wakawa na akili sana kuisimamia nchi, wakaondoa ukabila na udini. Tukubali tukubali, viongozi wa kidini na viongozi wa kisiasa walishirikiana wakala sahani moja. Viongozi wa dini wakawa wanasema na watu wao makanisani na misikitini. Viongozi wa kisiasa wakawa wanasema na watu wao kwenye mikutano ya kisiasa. Na bahati nzuri Mungu akajalia nchi yetu ikapata viongozi waadilifu, Mzee Amani Abeid Karume Zanzibar, bara tulikuwa na Julius Kambarage Nyerere akisaidiwa na Rashid Mfaume Kawawa Simba wa Vita na viongozi wengineo, na masheikh wakubwa walikuwemo na viongozi wa dini, wachungaji na mapadre, wakasimama kuijenga nchi katika misingi ya kumwomba Mwenyezi Mungu na viongozi na kuwashauri viongozi wa serikali na wa vyama. Tulipofika sihaba, tuna haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Amani hii tusifikiri kwamba sisi Mungu katupenda sana kwamba tukifanya vyovyote amani itabaki tu. Nikiangalia nchi zote zilizomwaga damu, hazikuibuka tu zikamwaga damu. Nchi zilimwaga damu kwa sababu ya watu walikuwa wakiwalisha watu maneno. Mfano nitakuelezeni ukweli, binadamu yoyote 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 yule duniani, kila alichonacho huwa akithamini, anathamini kile chakula. Mfano Mtanzania anaweza akajiona yeye maisha yake ni ya ovyo sana, unasikia bora wenzetu wa Kenya, bora wenzetu wa Uganda. Kumbe kule anasema bora, kama angejua yaliyoko kule asingesema bora, angesema bora mimi Mtanzania. Yaani ili nakuelezeni kwa kinywa kirefu kabisa bila kupesa maneno. Sasa amani, kuivunja amani ni rahisi sana. Yaani kuivuruga amani, kila mmoja akachukua mbao tukazamisha meli, ni rahisi sana.
Hakuna nchi ilikuwa na amani na watu wanakula na kunywa na kusaza kama nchi ya Libya. Libya ilikuwa na amani. Wallahi, Libya ilikuwa na amani. Akitaka kuoa mtu anapewa mke na anapewa pesa dola karibu 5,000 kwa kila mwezi. Hapo Libya. Ukitaka kutibiwa unatibiwa bure, matibabu yoyote ya aina yoyote. Ukitaka kusoma elimu ya chuo kikuu unasomeshwa bure mpaka utakapochoka. Wasiokuwa na kazi, madaktari na watu waliosoma wasiokuwa na kazi wanapata mishahara safi na posho za kujikimu. Majeshi na vyombo vya ulinzi na usalama vya Libya walikuwa na maisha, wanaishi kama wako, sijui nataka hata kukufuru, wallahi, Mungu atusamehe. Walikula na kunywa na kusaza. Ikaenda wakaanza shari na chokochoko wazungu. Lakini bahati mbaya wazungu huwa wamtumii mtu wa mbali, wanamtumia mtu wa ndani ya nchi. Waliwatumia Waarabu wajinga. Waarabu ambao ni wajinga, nasema uwezo wao kufikiri ni mdogo. Wakaona neema hii tulionayo tukiondoa tutapata kubwa sana. Wakakubali kumsaliti Gaddafi. Lakini nakumbuka maneno aliyasema siku ile Gaddafi, hotuba yake ya mwisho kabisa. Alikuwa kwenye ikulu yake amesimama akatoa kichwa tu. Aliwaambia wazungu, mnakuja kuniondoa mimi Muammar Kanali Gaddafi. Sina kosa lolote. Mnakuja kuiangamiza Libya. Aliyesema maneno Gaddafi. Na akasema Tripoli tulishamaliza vita toka wakati wa miaka ya nyuma wa Omar Mukhtar, alishamaliza vita. Akamwambia basi mimi nitafia hapa Libya, sintoikimbia nchi yangu. Akatoa shahada, akarudi chini. Siku waliomkamata wale vijana wa Kiarabu, niliiona ile clip. Siku waliomkamata Gaddafi, vijana wa Kiarabu walitumiwa wazungu, wazungu walipiga juu, yeye alikuwa anakimbia chini na magari yake na msafara wake akiwa na mtoto wake. Wakapiga juu makombola, ile gari yake ikahamanika, ikawa inakimbia jangwani, ikabidi afungue mlango akimbie Gaddafi, akaingia kwenye karavati. Wakaenda wakamtoa Gaddafi, rais wa nchi wa Arabu wenzie, wakaambiwa na Marekani, nendeni mkamuue sasa yule pale. Nisikilizeni kwa makini sana. Msifikiri vita inavyotaka kuletwa katika nchi, msifikiri vita inaibuka tu kama, hapana, huwa inaanza taratibu taratibu taratibu. Walipomtoa Gaddafi aliwaambia, msiniue mimi vijana. Alisema pale maneno ya Kiarabu na Kiingereza. Aliwaambia msiniue vijana, acheni, mnafanya kazi msiojua. Vijana wa Tripoli wameshakula tumbaku, wameharibikiwa, wamelishwa maneno kwamba mkimuondoa wewe utakuwa waziri wa ulinzi, wewe utakuwa balozi nchi fulani, wewe utakuwa waziri mkuu, wewe utakuwa State House Intelligence. Wamegawana vyeo kabla hata tukio. Kijana mmoja nakumbuka alimchapa kofi Gaddafi. Gaddafi akachanganyikiwa. Kijana mmoja alikuwa na kisu, alimchoma kisu cha shavu Gaddafi. Damu ya Gaddafi ikamwagwa. Gaddafi akachanganyikiwa, akawa analia. Akamwambia msiniue. Wakamsacha, alikuwa na bastola yake ya dhahabu gold tupu. Kijana mmoja akaichukua kakoki akammiminia risasi. Wakamuua Gaddafi. Walimuua Gaddafi. Wakamfunga kwenye gari, wakamzungusha kwa kumzalilisha maiti ya Muislamu. Hata angelikuwa sio Muislamu, ni haramu kufanya vile maiti ya mtu. Vijana wakamzungusha Tripoli pale, wakaenda wakazika. Tena walimweka kwenye jogofu, sio kwenye nani ya kuhifadhi maiti, wallahi, kwenye jogofu la kuweka nyama. Wakawa wanapita na muangalia na mziaki, wanamwangalia na mziaki Gaddafi, wakamuua. Wakamzika Gaddafi. Na walipozika wakasema eneo lake wekeni iwe flat, msiweke hata wale mashahidi wale ile miti ya kuonesha kwamba ni kabila Gaddafi, futa kabisa isionekane. Nakwambieni maneno haya myasikilize.
Wakasema sasa wamemaliza vita, wamemwondoa Gaddafi. Imekwenda nchi imewashinda Libya. Mpaka leo Libya kuna maeneo hakuna umeme. Wa Libya wamehangaika na wanahangaika mpaka kesho. Wanazama maji, wanakwenda Ulaya. Wanakwenda Ulaya kutafuta maisha. Kitu ambacho Mwarabu wa Libya alikuwa hajawahi kufanya mambo hayo. Wallahi la kwa pieni. Wakaja kushtuka usingizi kutafuta shuka usiku kumekucha. Marekani kisha maliza fitna yake. Gaddafi alikuwa anawadai mpaka wazungu pesa, alikuwa anamdai Mfaransa Sarkozy wakati alikuwa rais wa Ufaransa. Akamwambia nakudai mabilioni ya dola, lakini leo unatoa msaada wa kuja kunipiga mimi Sarkozy. Wazungu walivyokuwa wabaya, wakamuua Gaddafi. Mpaka leo wanajuta, hawatopata tena kiongozi kama Gaddafi. Na yasema haya Watanzania mnielewe, kwa sababu watu tukisema mnatuona kama vile ni fitna, wewe chawa, wewe chawa, wewe CCM. Shekhe, hayo yote yanatoka wapi? Yanatoka wapi? Kwa nini usitafakari ninayoyasema? Kabla hujaniita chawa, tafakari ninayoyasema. Pima ninayoyaeleza. Kwa sababu naona kuna watu wanataka lazima iwe isiwe wao wawe viongozi tu. Iwe isiwe, lazima wao wawe wabunge, wawe madiwani, washinde mita. Hata kama watakiwi, lazima wawe. Wewe ndio unaniambia mtu ikifikia anasema lazima lazima, unamlazimisha Mungu? Kwa sababu vyeo hivi anatoa ni Mwenyezi Mungu. Maliza Sudan, wakaimaliza Libya, wakahamia Sudan, Khartoum. Wakaigawa kwanza wazungu, wale watu wa Southern Sudan wa Dinka wakapewa eneo lao, wakamwacha Bashir kule, wakawalisha maneno wale watu wa pale. Hatima yake wale makamando wakamkamata Bashir, wakampindua, wakamkamata kwa maandamano makubwa, wakisema laanatullah, wamemfunga Omar Bashir. Lakini nini kilichotokea Sudan? Wallahi wa billahi wa tallahi, hapa Sudani hamna tena nchi. Msilazimishe uongozi. Haya nayo kwambieni, uongozi haulazimishwi, hautafutwi. Uongozi unakuja. Uongozi haulazimishwi, unakuja. Rais Samia kulazimisha uongozi, umemtafuta, umekuja. Sasa iangalieni Sudani, iangalieni Libya. Hizo ni Afrika zilizokuwa nchi bora, zina maendeleo kama Libya. Sudani aliyoe maisha ilikuwa ni tabani, lakini ilikuwa na maendeleo kidogo. Nchi ambayo ilikuwa na vyuo vikuu vingi katika nchi za Afrika. Sasa nayasema haya leo kidogo nimeona mkutano wa ndugu zetu Chadema pale mkoa wa Mbeya. Mbeya mimi ni kwetu. Kwanza nataka watu waelewe, samahani kidogo. Mbeya mimi ni kwetu. Mimi ni Mnyakyusa kabisa. Tena Mnyakyusa wa Mwakaleli, Kandete kule ndio kwetu. Mwakaleli pale Kandete ndio kwetu. Babu yangu amezikwa pale, babu na mababu wamezikwa pale. Tuna eneo kubwa kama eka 100 pale Kandete, nyuma ya kanisa la Lutheran. Bibi yangu kazikwa pale. Mama yangu mimi ni Mnyamwezi wa Tabora. Baba yangu alikuwa askari, alikuwa Tabora pale, akakutana mama yangu wakaoana. Baba yangu akambatiza mama yangu, nikazaliwa mimi, wakafunga ndoa ya Kikristo. Ninapozungumza Mbeya ni kwetu. Nimekaa sana Mbeya, japo kuwa sikuzaliwa Mbeya, lakini nimekaa Mbeya, ni kwetu. Pale Ghana pale karibu na Loleza, kanisa la Moraviani hapa juu, ndio nyumbani kwetu, ndio kwetu pale. Sasa tunapozungumza Mbeya, mimi naijua, na mimi ni Mnyakyusa topical.
Nilikuwa naitwa ni jina langu Tumwimbilege, Tumwimbilege Mwaipopo. Niliposilimu nikaitwa Saidi Mwaipopo. Tumwimbilege ni jina la babu yangu. Wazungu walikuwa hawawezi kumwita Tumwimbilege kwa Kinyakyusa, wakamwita Tum. Kwa hiyo nikaitwa, babu yangu akaitwa Tom, lakini asili yake Tumwimbilege, na mimi nikachukua jina la mwalimu babu yangu nikaitwa Tom Mwaipopo. Nimesilimu naitwa Saidi Mwaipopo. Lakini hayo ni mambo yangu ya kiimani na kuonyesha kwamba mimi ni Mnyakyusa typical wa Mbeya. Nimemuona mkutano wa Chadema pale Mbeya. Hebu tuwekee kidogo kidogo.
Unapozungumza mkoa wa Mbeya lazima uhitaje Uyole kama alama ya sehemu wanakopatikana wajanja, na ndiyo maana hapa hata alipopita Rais Magufuli wakati ule mlimuonesha kwamba niye ni Chadema na mmejipanga kweli kweli. Masela wote na wajanja wote wahuni wanapatikana hapa Uyole. Hata ukitaka tiketi ya kwenda South Africa lazima ufike Uyole ukutane na wahuni hapa. Kwa hiyo sisi kama Chadema tumeendelea kujivunia hii ngome ya Uyole. Uyole ni wajanja, hawawezi kufundishwa njia. Tunakumbushana tu kwamba tupo kwenye kipindi gani. Na mimi kama mwenyekiti wa baraza la uongozi mkoa wa Mbeya tumeweka malengo na viongozi wenzangu kuhakikisha mkoa wetu wa Mbeya tunachukua majimbo yote 7 kwa sababu ndio mkoa ambao uko tayari. Kama tutashindwa labda iwe moja kule Busokelo au labda yani hivyo tu, lakini majimbo walau matano lazima tuyachukue kuhakikisha mkoa wa Mbeya unakuwa alama katika kuleta ukombozi wa kweli na kuchangia mabadiliko ya taifa hili. Kwa hiyo tuko serious sana na tuko serious sana na Mbeya mjini kwa sababu hii ni ngome yetu, ndio jimbo letu lililokuwa moja. Sasa hatuwezi kuwa na lugha nyepesi tukashindwa kuzungumza eti kwa sababu hapa yuko mtu anaitwa spika wa bunge, mara sijui rais wa IPU. Vazi la spika wa bunge halitusaidii chochote ndugu zangu. Tumekuwa na vazi ambalo ni kama gauni tu liko bungeni, halitusaidii. Wakati mauaji na utekaji vinaongezeka, vazi la uspika halitusaidii chochote. Wakati watu wanapotea, sheria kandamizi zinatungwa, vazi la uspika halijaonekana kutusaidia watu wa Mbeya. Wakati wafanyabiashara wa Mbeya wanalia, kodi na tozo zimekuwa nyingi kwenye biashara zao, vazi la uspika bado halijatoa suluhu ya Mbeya mjini na wafanyabiashara. Wakati wakazi wa Mbeya wanalia, hali ya maisha ni ngumu, mambo hayaeleweki, kodi na tozo za ushuru, ushuru wa taka, si ushuru wa nini, vimekuwa ni vingi mno, ni mzigo. Bado vazi la uspika halijawa suluhu ya matatizo yetu. Sheria mbovu zinatungwa, vazi la uspika halitusaidii chochote. Kwa hiyo tumesema tutakuwa na utani na jimbo la Mbeya mjini. Lazima tuhakikishe tunapambana kuikomboa Mbeya yetu. Safari hii hakuna mtu atakayezuia mapambano. Tumejipanga kupambana na Chama cha Mapinduzi kwa namna yoyote ile. Kama watakuja kwenye uchaguzi kwa vita, tutapambana nao kivita hivyo hivyo. Kama watakuja kwa nguvu za namna yoyote ile, watakuja kwa unyenyekevu, watakuja kidini, na sisi tutapambana nao kidini. Kwa sababu tunajua wachungaji wanatunga mkono wako upande wetu. Tunajua watumishi wa Mungu wanatunga mkono wako upande wetu. Hata Mungu yuko upande wetu, maana upande huu ndio upande msafi, upande wenye haki. Kwa hiyo wakija kwa haki tutapambana nao hivyo hivyo. Ndugu zangu, hali ya maisha imekuwa ni ngumu. Tunapambana kwa sababu taifa letu linakoelekea siko mahali ambako Mungu amekusudia. Nchi hii tumebarikiwa kupewa utajiri. Kwa hiyo utajiri tulionao ambao Mungu ametupa kama zawadi, lazima tuwe na chama ambacho kiko tayari kuwasaidia wananchi, ambacho kitajifungamanisha na shida za wananchi, ambacho ni Chadema, ndugu zangu. Kwa hiyo tuna mzaa hata kidogo. Polisi kama waliweza kuzuia maandamano yetu ya tarehe 23, waliweza kuzuia tarehe 12, hawataweza kuzunguka nchi nzima kuzuia uchaguzi tusishinde. Na hata wao Nina marafiki zangu huko, wengine wako jeshini, ndugu zetu wanasema komaeni, kwa sababu hata sisi hatujaongezewa mishahara kwa muda mrefu, hali zetu za maisha ni ngumu. Watumishi wa nchi hii wamepigika, wana hali mbaya, mishahara waongezwe.
Nafikiri mmeona, mmesikia maneno. Mwanachadema anasema iwe isiwe, iwe isiwe, iwe isiwe, spika unaondoka. Haya kwa maneno si maneno ya kisiasa. Sasa bahati nzuri amesema tunao mpaka wachungaji ndio wanatunga mkono. Mchungaji ni kiongozi wa kiroho. Sasa mimi nashangaa kama mchungaji kakungeni mkono, mimi mhubiri wa Kiislamu nikiunga mkono serikali, mbona nyinyi mnachukia, mnanitukana? Kama kweli mnasimama kwenye haki, kwa sababu usije ukafikiri wewe peke yako ndio una haki na wenzako wanayo haki. Mimi kiongozi au msemaji au mhubiri wa dini yangu ya Kiislamu nikiwa upande wa serikali, wewe mchungaji mmoja akiwa upande wako, tukutane uwanjani kwa hoja, sio kwa matusi wala sio kwa vurugu kuchukia watu. Kwa hoja. Mbona nyinyi hamtaki? Ila mchungaji akikungani nyinyi mkono sawa. Lawamu anazomlaumu ile dada yangu Tulia Ackson, wanasema kwamba sheria zinapangwa bungeni, hakuna lolote, ni gauni tu ndio limekaa. Watu wanauawa. Samia spika wa bunge asemi kitu. Sasa yani kila panapouawa mtu lazima spika aseme. Mmetoka kwenye dola sasa mmekwenda kwa spika. Yani kila anapouawa spika wa bunge ndio aseme. Mimi niliwaambia hivi, ndio nimeangalia siasa zenu Chadema ni za kitoto. Sijaona katika mkutano wa Mbeya labda umeeleza chochote, naona ni tuhuma tu. Samia, serikali imefanya hivi, serikali imekopa hiki. Serikali gani isiyokopa duniani? Serikali ipi isiyokopa? Oh, sasa imefika trilioni ngapi? Hata ikifika trilioni ngapi, mwenye kulalamika ni yule aliyekopwa, sio wewe uliyekopeshwa. Hivi jamani, kweli ni akili? Badala alalamike aliyetukopesha, wewe ndio unalalamika. Uone kama ni msaliti wa nchi. Na hiyo pesa tulivyokopa imefanya mambo kazi ya nchi, na wewe umeitumia. Wewe wa Chadema umetumia, wa CUF katumia, wa CCM katumia, asiyekuwa na chama katumia. Vipi wewe ndio ulalamike? Uone kwamba wewe ni mtu mbaya katika nchi, wewe ni msaliti. Huo ni usaliti ndugu zangu wa Tanzania. Kwa sababu ungekuwa sio msaliti, ungesimama ukasema hivi, jamani, spika wa bunge ni mbunge wa hapa Mbeya mjini. Sasa nichagueni mimi au tuchagueni sisi Chadema, tukipata jimbo hili, tukapata mkoa huu, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya. Sasa watu wapime maneno uliyosema wewe na maneno aliyosema huyu huku, yepi anaweza kuwa na mashiko? Watu wachague wao wenyewe, tumpe kula nani. Lakini mimi naona kwamba maneno yenu ni maneno yaliyojaa chuki, husda, ulafi, uchoyo, ubinafsi, yani kuwagonganisha Watanzania na viongozi wao. Sasa sisi kama wasemaji wa dini, na hiyo dini ili isemewe lazima nchi iwe na amani, lazima tuwapate watu wakiwa wamekula, wameshiba, wametulia, ndio tuhubiri dini. Huwezi kwenda kuhubiri dini Somalia, huwezi kwenda kuhubiri dini Sudani, kwa sababu nchi haijatulia. Sasa kwa maana nzima, mimi utaratibu wangu uko pale pale. Utaratibu wangu uko pale pale. Na mimi namshangaa sana kaka yangu Ponda Issa Ponda. Wallahi nakwambia kweli Ponda, kwa support Chadema unafanya kosa kubwa sana. Kaka yangu Ponda, nakupenda wewe, ni shekhe na kuheshimu sana, wewe ni kiongozi wa kiroho. Watu wanakuheshimu sana Ponda. Jiweke pembeni sana Chadema. Wewe unaisema serikali kwani imekukosea nini serikali kakaangu Ponda? Serikali haijakukosea chochote. Haijakufanyia uhusuda wowote. Ponda, wewe na mkweo mna shule. Mmechukua shule za nchi nzima hizi za Kiislamu na hata uwezo kuziongoza zingine hamna. Zina matatizo chungu mzima, na serikali inajua na Waislamu wanajua, lakini wanakuacha kwamba wewe ni mtu mzima, ni mtu wa dini. Na umri wako uliofikia, nani atakupa uongozi ndani ya chama gani? Ndani ya serikali utapewa uongozi gani? Wewe ni kiongozi wa kiroho, jaribu kuwa unapima na unachuja kakangu Ponda. Usifikiri kuisema serikali kwa ubaya tu ndio ucha Mungu.
Hata kuisifia nao ni ucha Mungu, kwa sababu serikali ni yetu. Nataka niwaambieni baadhi ya Waislamu msiojitambua, hamjui mnachokifanya na mnamtumikia. Siku ile nilimgusa Sheikh Ponda, mtu akaniambia wewe unajua una matatizo wewe Ponda amefanya mengi. Ponda akafanya mambo mengi ya kheri, lakini anaweza kuwa anachafua mengi yake. Na ndani ya serikali hiyo hiyo unaowashuti, wallahi Ponda, wako Waislamu waliokunusuru wewe ulipokuwa jela, au Waislamu walioajiriwa na serikali hii hii unaiona haifai. Wamo Waislamu wema wacha Mungu waliokunusuru. Na hata ulipokuwa magereza, wamo askari magereza wa Kiislamu walikuwa wakikusaidia, wakikupa yani wakikupa kama fair fulani. Unapewa privilege ndani ya jela kwamba huyu ni shekhe, tumweke maeneo ya VIP. Sasa mimi ningekuomba kaka yangu Ponda, hebu achana nao Chadema, achana na TLS, wewe ubiri dini yako ya Mungu ambayo ni dini yangu mimi. Pale ukikwama wafuate watu wa serikali, waeleze kwa busara, watakusikiliza. Kama una haki watakupa haki yako. Mfumo uliochukua mimi nilikupongeza sana siku za nyuma kwamba kangu Ponda, sasa mbona ni bora utulie, umechukua shule wewe na mkweo nyingi sana unazo shule mpaka zingine zinawashinda kuziongoza, lakini watu wamekaa kimya. Sasa hivi serikali ingekuwa na ubaya, singekukwamisha kwenye shule, ingekuambia tukupe usajili wa hizi shule, lakini serikali imekupa maskini. Rais Samia anakupa, serikali ya Rais Samia inakupa huduma. Sasa bado unaisema serikali kwa jamani, tujifunze Waislamu, tusiwe na chuki tu ambazo hatutaki kugeuka nyuma. Tusiwe na chuki za namna hii. Hivi wakikuita kangu Ponda kuulize Ponda, sasa hebu tuambie serikali imeshakukosea nini ili labda ina makosa na wewe irekebishe. Hebu tuambie siku moja tu, kwa sababu haiwezekani kila siku kaka yangu Ponda wewe unalia na serikali tu, mara utembee na Tundu Lissu, hiyo hii serikali iondoke. Sasa tueleze, inayokuja serikali kazi yake itakuwa ni kujenga misikiti. Serikali itakayokuja itakuwa haina uwezo wa kukamata watu. Serikali inayokuja itaacha watu wafanye wanayotaka. Serikali inayokuja itakuwa inagawa ndoo za maziwa kila nyumba. Serikali inayokuja itaziwia watu wasipate madhara. Itajenga misikiti, itawalipa maimamu wa misikiti, itawaangalia mashehe. Mimi ningekushauri acha. Sasa hivi ni mtu mzima Sheikh Ponda, una miaka zaidi ya 60. Kuna umri ukifikia, hata katika kutafuta maisha inabidi utulie, uachie watoto maofisi. Wewe umekaa nyumbani unakula na kunywa unacheza na mama. Mimi nikushauri kwa nia nzuri tu, kwa kupenda wewe Muislamu mwenzangu, sina sababu ya kufanyia husda au sina sababu ya kukuchukia. Hata ungekuwa ni Mkristo, ni Mtanzania, Mwafrika mwenzangu, siwezi kukuchukia. Ni Muislamu mwenzangu, damu yako ina thamani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, mawazo yako yana mchango mkubwa mbele ya Mungu, lakini kuna mambo usiendelekeze sana, acha. Au Chadema si watu wazuri. Lengo lao wamzalilishe rais, lengo lao wamzalilishe makamu wa rais, lengo lao wamzalilishe IGP, lengo lao wamzalilishe mkuu wa majeshi, waizalilishe serikali na vyombo vyake vya ulinzi. Sasa wewe unaona hilo ni jambo zuri, kakaangu Ponda, baba yangu, mzee wangu? Kwa hiyo mimi Sheikh Mwaipopo nimeandaa kongamano hili, ni kubwa sana kwa kweli. Napokea simu nyingi sana kutoka mikoani. Mikoa itakayoshiriki ni mkoa wa Tanga, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Arusha, mkoa wa Tabora, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mara, Lindi, Mtwara, Songea. Mikoa karibuni 10 itashiriki. Utakuwa na watu zaidi ya 1000. Ni mkutano mkubwa sana, mkutano wa vijana wapiga kura wazalendo. Wanataka kuja kuzungumza. Tutazungumza kueleza mema ya serikali. Tunataka tuonyeshe tu Tanzania kwamba Rais Samia na serikali yake bado Watanzania wanampenda na watu wapo. Watu wasidanganye huko. Na hao vijana ni wapiga kura. Hao vijana ni vijana wapiga kura, sio CCM wala sio Chadema. Kwa sababu kuna watu wanampenda mtu, wengine hata vyama hawana, maskini.
Ni vijana wapiga kula, wallahi billahi, wanakuja kuelezea namna gani mikoani baada ya kuingia Rais Samia Suluhu, namna mikoa ilivyojengeka, huduma wanavyozipata nzuri na maisha yanavyokwenda na kubadilika. Sisemi hakuna umaskini nchi hii, ni Afrika. Hebu nionyesheni mking'ang'aniza utajiri, nchi gani ya Kiafrika yenye utajiri? Nionyesheni nchi moja ya Afrika ili tuiseme Tanzania kwa ukweli na kwa haki. Nionyesheni nchi gani ya Afrika yenye maisha inaweza ikakompea Tanzania. Msitajie Misri. Misri wale ni Waarabu tu, niko katika bara lakini wale ni Waarabu. Misri ni nchi ambayo imekaliwa manabii, na Ibrahim aliwaombea wale Waarabu dua, akamwambia Mungu, wapo watu wa jangwa la Arabu. Mungu akasema nitawapa na hata watakao kufuru nitawapa. Kwa hiyo Misri yote ni jangwa la Arabu, na mitume wamefika kule, Ibrahim kafika, Yesu amefika, Isa bin Maryam. Sasa tulinganisha na sisi, toka karne ya manabii Misri ipo. Tunaposema Afrika ya ngozi hii, nionyeshe nchi gani ya Afrika yenye maisha. Utasema South Africa. South Africa wana maisha, watu hawana hata amani. Kuna maeneo South Africa hata polisi hafiki, wamekaa wewe huwa tupo na masilaha. Utasema ni nchi hiyo? Utasema ni nchi? Ukiniambia Nigeria, Nigeria watu wanasomea wizi, ni nchi hiyo? Nigeria wameanza kuchimba mafuta toka wakati Nyerere hajazaliwa mpaka leo wako tabani meno nje. Wallahi kuna watu Nigeria wana maisha kama jehanamu. Tanzania inasubiri. Wapi? Wapi kwenye maisha? Tuonesheni nchi ya Afrika ambao unaweza ukalinganisha na Tanzania baada ya kupata uhuru mpaka leo. Tuonesheni nchi gani? Tunatembea, hatutaki mlinganishe Tanzania na Waarabu au Tanzania na Ulaya. Kwa Afrika nchi gani? Kiustaarabu, kiungwana, kidini, kiutu ambapo hamna ubaguzi. Tuonesheni. Hapo Kenya ukikaa kijiweni, kama ni Mjaluo utakaa kijiwe cha Wajaluo. Oya oleo, oya oleo, achio nade, achio mabele. Sehemu isiyokuwa na ubaguzi Kenya kidogo Mombasa, kwa sababu ya wale Waswahili basi, lakini maeneo yote Kenya ni ubaguzi tu. Ukienda kule Nairobi Wakikuyu, Waterere, Wakikuyu. Sasa utaniambia ni nchi? Hata kula za Kenya zinakwenda kwa ukabila. Sasa utaniambia wale watu wana ustaarabu gani? Ukienda Uganda, we kama sio Muganda pale Kampala hakuna anayekuheshimu. Ukabila upo Uganda. Hata ukiwa kiongozi wa dini, we kama sio Muganda ni Mugisu, utashughulikiwa. Mufti wa Uganda watu walikuwa wanamchukia kwa sababu ni Mgisu, sio Muganda Baganda. Ni Mugisu wa Mbale, na wamemkataa kwa sababu ni Mugisu. Wasema tuweze kuongozwa dini na Mugisu, na ni Waislamu wote. Angalia ukabila. Uganda kuna mamufti wawili. Kwa tunapojadili haya mambo lazima tunajadili katika misingi ya ukweli na wa haki. Kwa mkutano wetu tutachukua watu wengi sana. Vijana watakuwa ni wengi wapiga kula, wanakuja kula kiapo, na baadaye tutazungumza maneno ya kinchi, na kila mmoja ataona vijana wataelezea maendeleo gani yaliyoko mikoani, mitaani kwao, nchi imetulia, wataishukuru serikali, watashukuru vyombo vya ulinzi na usalama. Na baada ya hapo tutaomba dua kubwa sana kumwombea rais na vyombo vyake na kumtaka mama na serikali yake asonge mbele, vijana wapo tayari kumsapoti. Lakini tunachokiomba kitu kimoja tu, gharama kidogo imekuwa kubwa kwa wale wadau wapenda amani, wapenda tumekubaliana baada ya kutoka hapa tutatembea mikoa 6. Yaani lazima tupite mikoani. Lazima tupite mikoani. Sisi sio wanasiasa, lakini lazima tuongee na vijana wajue wajibu wao. Msinunuliwe vijana kwa maslahi ya watu. Hili ndio tunataka tulifanye. Vijana wake kwa waume tunao wengi sana. Kwa hiyo tunaomba kama kuna wadau wetu wenye uwezo mkubwa wa kufadhili, unaweza ukanipigia simu kwa namba hiyo tukakuelekeza namna ya kutusaidia. Tunahitaji mambo mengi. Ule ukumbi kukodi ni gharama. Tutakuwa na wajumbe kila mkoa, sehemu ya kuwalaza, chakula ni gharama kubwa kwa kweli, na hili ni jambo tunajitolea tu la kinchi. Tunahitaji watu wajitokeze kusaidia. Kama kuna mtu anaweza kabeba hili jambo, mzalendo wa nchi, Basi tujitokeze, tusaidie. Kama unaweza ukanipigia simu hiyo hapo, basi nipigie, inshallah nitakupa maelekezo. Lakini sisi hatuwezi kuacha nchi ichezewe, tuje tuingie kwenye matatizo kwa ajili ya ulafi wa watu wachache, eti anataka awe yeye mwenyekiti wa mtaa, anataka awe diwani, anataka awe mbunge, anataka awe rais. Hatuwezi kukubali. Dini yangu inanielekeza hivyo, siwezi kukubali. Mimi ni mzalendo kweli kweli. Yaani nakuelezeni bila chenga, mtanichukia, lakini mimi ni mzalendo, na uzalendo ndio Uislamu. Uzalendo ndio Uislamu. Mnaona huko wenzetu wa Gaza, wale Gaza ni wazalendo, wanafia nchi yao. Ule ni uzalendo. Ule ni uzalendo. Mnaona Saddam Hussein, rais wa Iraq, alifia nchi na watoto wake. Akawaambia, wanangu, hatutoki, damu yetu itamwagikia. Hapa ndio kwetu, vitovu vyetu vimezikwa hapa. Ule ndio uzalendo na ndio Uislamu. Muammar Kanali Gaddafi aliwaambia wanaye, mimi sitoki, kaburi langu litakuwa hapa, sikimbii nchi yangu, mimi si mwanamke. Na ameuawa pale, kazikwa pale. Mwanae wa kwanza Sefu Islamu alikamatwa, amekatwa vidole, damu yake imemwagika pale. Huo ndio wanaume na ndio uzalendo. Ni haramu kusaliti nchi kwa Muislamu, haifai. Huo ndio uzalendo. Uzalendo ni huo. Yaani kama vile unavyoapa kule wewe unapopata kazi, unakuwa askari, unaapa utalinda nchi kwa gharama yoyote, unakuwa mkuu wa mkoa unaapa, mkuu wa wilaya unaapa. Na sisi kama Waislamu lazima tuwe wazalendo wa nchi. Lazima tukubali kuilinda nchi kwa hali na mali, kuitetea nchi yetu na serikali yetu kwa hali, kwa gharama yoyote, na liwalo na liwe. Lakini hatuwezi kuuza nchi kwa watu wachache. Hatuwajui wanatokea wapi, wametumwa na nani, wana makusudio gani, wakipatwa wataongozaje. Hatukubali hata siku moja, hata siku moja. Samia Suluhu Hassan ni kiongozi na uongozi wake hakutafuta, Mungu kampa. Mungu kampa. Ni hata mpimi kwamba huyu mama ni kweli Mungu kampa, hampimi. Serikali hii imewekwa na Mungu. Msifikiri imejiweka, ni Mungu kaiweka. Na Mungu anasema yeye ndio umpa mtakaye na umnyima mtakaye, umuinua mtakaye na umshusha mtakaye. Ni Mungu. Na Biblia si imesema mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, yapaswa kuheshimiwa. Sasa bado mnataka nini? Au wachungaji wanaokuungeni mkono simuwaulize, wanafuata Biblia gani? Wanaongozwa na kitabu gani? Biblia iko wazi. Kwa nini hatuheshimu mamlaka kama kweli ni wachungaji wa Mungu? Wanachunga wapi? Wanachunga nini? Au sio wachungaji bwana? Au sio wachungaji, waongo tu. Hakuna mchungaji anaweza kumuunga Chadema. Ni wale wa Uswahilini wanaoaidiwa kwamba nikipata ubunge nitakujengeka kibanda, nitakupa nafasi ujenge kanisa kwa kudanganya danganya watu. Ndio hao. Lakini Wakristo hasa wanaojielewa, wallahi hawezi kusaliti nchi. Kwa sababu dini yao, hata Ukristo, mimi nilikuwa Mkristo, unafundisha uzalendo na kuiheshimu serikali. Ukristo, mimi nilikuwa Mkristo, unafundisha uzalendo na kuheshimu mamlaka iliyopo juu. Na ndio maana unaona maaskofu kama kina Mwakasege, kina Mwamposa, kina Kakobe, kina Mzee wa Upako, kina Gwajima, sijui kina nani, hawadili na serikali, wanajua hii mamlaka iliyopo Mungu ndio kaiweka. Mungu akitaka hata nusu saa ifiki, wallahi sisemu inaondoka. Mungu akitaka nusu saa haifiki, anaweza akawagonganisha Mungu CCM, akawafitinisha CCM, ukashangaa kwenye kula kila mmoja anaenda anaipigia chama kingine, anapigia chama kingine. Wanakuja kushtuka serikali imeshapangwa, watu wameapa, ndio ala. Bwana, na mimi nilichagua upinzani. Kumbe Mungu ndio kapanga hiyo hivyo. Lakini Mungu hajapanga hivyo. Hatuwezi kufanya usaliti. Ni haramu na ni mwiko. Na usaliti huo atakayeufanya atakumbana na mkono wa Mungu. Atakutana na mkono wa Mungu. Kwa hiyo tunataka Watanzania wenzetu wapenda amani mtu support. Huu mkutano ni mkubwa sana. Atakayekuwa tayari anaweza kutupigia namba yetu hiyo kwa WhatsApp, anaweza kutupigia kwa kawaida, tutaongea naye. Hili jambo liko wazi na wala hatuhitaji kutengeneza majungu au fitna. Mimi niwashukuru sana. Na hatusemi hivyo kwamba jambo hili lipo kwa ajili ya kujitafutia kipato, la, hapana.
Tunahitaji vitu vingi. Vitu vingi ambavyo tunaweza tukavieleza au tukakueleza ukitupigia na utaona kweli ni gharama. Tunahitaji sisi tumesacrifice maisha yetu kwa ajili ya dini na nchi yetu. Mtu unakwenda paka Umasaini kule kuhubiri dini unakuta amani ipo. Unakwenda kule kwetu Mwakaleli unahubiri dini, unakaa na Waislamu na Wakristo. Wakristo umekaa nao, unahubiri Uislamu, wanakusikiliza tu. Si amani hiyo? Hiyo ni amani. Nenda Zanzibar utakuta Wakristo wapo wamejenga makanisa, wanahubiri Ukristo wao, wanaangaliwa. Hiyo ni amani. Na hii amani haikuhivi, hapana, ni Mungu kaileta, lakini ilipokelewa na viongozi wema, viongozi wenye vision, waadilifu, wenye akili na maarifa, sio viongozi waliokaa wanasubiri mkao wa kula tu. Viongozi wetu wa nchi wangekuwa wanataka mkao wa kula, wallahi tusingekuta bali hata moja hapa nchi. Tungekuta nchi yote nyeupe, watu wangekuwa na majumba nje tuko. Lakini nawaambia guys, kwa hamna kitu. Viongozi wa serikali yetu wana maisha ya kawaida tu kama viongozi. Hata mimi ningekuwa rais, nisingekuwa na akaunti ya milioni 2-3, ningekuwa na akaunti mabilioni ya shilingi. Ni